Kwenye mikataba mikubwa ya nchi inayogusa rasilimali za nchi, mikataba hiyo iliwekwa kifungu kwamba inabidi ipelekwe bungeni. Sasa kwa sababu kumeshatokea utata kuhusu mradi wa Stiegler's, natoa mwito kama waziri kivuli wa nishati kwamba tarehe 28 mwezi huu, wakati waziri anasoma hotuba yake bungeni pamoja na hotuba ya serikali, awasilishe bungeni mkataba wa ujenzi wa mradi wa Stiegler's ili mbivu na mbichi zijulikane, kwa sababu serikali imesema bungeni vile vile kwamba mkataba waliosaini mpaka sasa na mkandarasi ni wa shilingi trilioni 6, ujenzi wa mradi mkataba wa trilioni 6. Lakini serikali hiyo hiyo iliwahi kusema vile vile kwamba mradi mzima wa Stiegler's utagharimu shilingi trilioni 10. Lakini wachambuzi mbalimbali, ukianzia wachambuzi wa serikali yenyewe ikiwemo Wizara ya Nishati na Madini, wakati huo ikiwa Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2016 ilifanya uchambuzi kuhusu gharama za ujenzi wa mradi wa Stiegler's kutoka uchambuzi wa kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2016. Uchambuzi wake ulionyesha kwamba kwanza mradi wa Stiegler's ungetumia miaka 9 awamu ya kwanza na miaka 3 mingine kwa awamu ya pili ya ujenzi. Kwa jumla mradi wa Stiegler's ungetumia muda wa miaka 12 kujengwa kwa tathmini ya wizara yenyewe ya nishati wakati huo ikiwa Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2016 na tathmini ya wataalamu kuanzia mwaka 2012.